Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango ni ule wa 4, mstari ni ule wa 11 mpaka 12. Wathesalonike wa kwanza mlango ni ule wa 4 na mstari ni ule wa 12. The book of First Thessalonians, chapter 4 and verse 11 to verse 12. Wale ambao wana Biblia za Kizungu ni First Thessalonians 4:11 and 12. Wale ambao wana Biblia za lugha ya mama, Athesalonike wa mbee kilungu ni cha kana na muthiani wa 11 nginya muthia wa 12. And this is what the word of God said. Jitahidini kuishi maisha ya utulivu, kila mtu akijishughulisha na mambo yake mwenyewe na kufanya kazi kwa mikono yake kama vile tulivyoagiza, ili maisha yenu ya kila siku yajipatie heshima kutoka kwa watu walio nje, ili msimtegemee mtu yeyote. Na Mungu alibariki andiko la kwake.
Amen.
Taka ugeukie mwenzako na mwambie, mind your own business.
Business.
Mwambie kwa lugha ya mama.
Kwacha maundu maku.
Mwambie kwa lugha ya mama. Kwacha maundu maku na yuma na maundu mene, mwambie kwacha maundu maku na yuma na maundu mene.
Nyuma na maundu mene.
Hata iwe Yesu.
Amen.
Ninapenda maandiko ambayo tumeandikiwa leo na Paulo. Paulo alijaribu kuangalia kanisa katika mji wa Thesalonike, na akaangalia akaona watu hao wanaangamia, na akaangalia akaona watu hao wanapotea, na akaangalia akaona watu hao wanapotea kwa sababu hawana hekima ya jinsi wanafaa kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwisi kila mundu ni wokie nino na vai mundu wao kanongi na vai mundu kaninogi. Kila mtu alikuja na ataenda, na hakuna mtu atakuja na kuenda na mwingine. Haleluya.
Amen.
Na ninapenda mstari wa 12 ambao unasema ya kwamba ili maisha yenu ya kila siku yajipatie heshima. Wacha nikwambie, kama unataka kuheshimika, kama unataka watu wakupe heshima, mahali ukitembea upewe heshima, mahali ukitembea watu waseme kweli mtu wa heshima amepita. Wacha nikwambie, shughulika na mambo ya kwako, wachana na ya wengine. Unajua watu tumekaa, hii ujumbe itapendwa na watu wengi. Umekaa kanisani ama umekaa mahali na wewe ndiye unajua kwa fulani fulani alifukuzwa na bibi yake, kwa fulani walipigana na mzee wake, wewe ndiye unajua. Na huo watu huyu na awese sietwa na indama itasia kwako wewe na imote. Shida ni nini? Praise the Lord. Paulo kwa kizungu anasema mind your own business, fanya kazi yako, wachana na ya mwenzako. Nani kwaku ni kwa ni kuya na niwe mio sina kwaku wambie uko sina kwa Mutave. Niwe ni kwaku lakini niwaambie uko sina sia kwa Mutave. Isiye ya Yesu, ninaomba ubadilike, shika ya kwako. Tia bidii kwako. Simamisha familia yako. Ukiona yangu inaanguka, wachana nayo. Ukiona ya mwenzako inaanguka, ekana nayo, ndio kuteja. Tena ni naimo. Shida ni nini? But I think it is not in our congregation. Ni kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo asiyeisi. Paulo akaangalia akajua kwamba watu hawa, na kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa hekima, nimeona nije niwaletee ujumbe, niwaambie ya kwamba ukitaka kuheshimiwa hata sio lazima uvae vizuri. Ukitaka kuheshimiwa hata si lazima ukuwe na nguo nzuri. Ukitaka kuheshimiwa hata si lazima unone, lakini ni lazima you mind your own business. Shika mambo ya kwako, shika njia ya kwako, kaa maisha ya kwako, na usipende kukaa kama watu wengine, sababu utafikia maisha yao. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Huu ujumbe utapendwa na watu wengi, huu utapendwa na watu wengi, sababu watu tumezoea kuambiwa tunanunua magari makubwa, tumezoea kuambiwa vile tutaenda ng'ambo, tumezoea kuambiwa vile tutafanya.
Tutabarikiwa zaidi, tutafanikiwa. Lakini leo nimekuja nikuambie, ni sawa utabarikiwa, ni sawa utafanikiwa, but mind your own business. Shika ya kwako, shika njia ya kwako. Nimeona watu wakikaa vikundi na vikundi hizo, wakati ambapo wamekaa, badala ya kuongea mambo ambayo yatawasaidia, mkwatisia wia wa unena yulu wa mutave na we mutave no uende. Iye ndi mwaleto nunaitiwe tani mukwatisie ngewa yako ya ngewa ya mundu na mundu ndakwete ono mukweti. Niliwaambia siku nyingine, ukikona wataongea, ukinona wataongea, ukiwa na pesa mingi wataongea, ukipungukiwa kidogo wanaongea tu. Kwa kila kitu ambacho unafanya watafanya nini? Hao watu ambao wanaongea huwa wanaongea kwa nini? Why should not? Kwa nini wasifuate ya kwao? Kwa nini wasiishi maisha ya kwao? Na wikala kwaku na ilu mwanindi kwaku natewe Yesu na wikala maisha maku huona ewa kwaku. Huwa napenda wakati mwingine when I'm talking to the youth, I tell them, Paul said, be contented. Ethwa kwitũ tina mũgate kaya mũgate kwacha, ethwa twara ngimela tiwite wiyo ni aniwe ni kiu na ndikwata cianiende kwĩ mũthenya Yesu kwĩsa ũtũririkana, kwĩ mũthenya Yesu kwĩsa ũtũkĩria, kwĩ mũthenya Yesu kwĩsa ũtũvĩndũanĩsya maisha ili nakunikana ũvĩndũanĩwe. Learn to mind your own business. Just learn to mind your own business. Tumekaa hata kanisani, huu ujumbe utapendwa na watu wengi, huu ujumbe utapendwa na watu wengi. Tumekaa kanisani, lakini nauwe wesi mwana angania ndene nebu tuyite angania twikalite kanisani na nzuko cia uso sio hapa, lakini masengenyo ambayo inajaa kanisani nongania uyangu wa mpya wenunenie nongania sie kwika kaundu ekiene kana ende ni mutawanya nongania sie kwika kaundu. Learn to mind your own business. Kwate maundu ala maku no yuma na nandu angi. Haleluya. Kani nisika imwe yokena wo, lakini kadiandikitwe Bibiliani, kaandikitwe Bibiliani, it is right in the Bible that we need to mind our own business. Ngania uye gari, mtu akinunua gari, mtu akibarikiwa akinunua gari, unaanza kusema si angesave hiyo pesa anunue shamba. Wewe si uende ununue yako, shida ni nini? Si wache yeye anunue gari, si ameona ndiye anataka. Mtu akienda anunue shamba asinunue gari, shida yako ni nini? Ni chao kiukulalaka. Pilipili usioila inakuwasha. Kwa nini ikuwashe? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumekasirika leo? Ujumbe huu hauwezi pendwa na watu wengi, but learn to mind your own business. Wona niko matene eka ukulia ngoma atene niki, mind your own business. Wona ni amukatene eka utinda kulite ni amukatene niki, mind your own business. Nini ikanikire nesala, mind your own Wethia nikiie biashara ya utama mama eka umbia na ile kwitha nindekiie ya utanama nye ninonie na ile tekia ya chao ya manana.
Business.
Wethwa nukwenda ya mama enda wikie and mind your own business. Watu wanasema kaka, hii itaisha saa ngapi tuende? Eh, eh, eh. Mind your own business. Mind your own business. Hebu geukia mwenzako na mwambie kwa Kizungu, mind your own business. Yes, lazima ung'ang'ane kukaa maisha yako mwenyewe, kujiishia mwenyewe. Haleluya! Mimi napenda wakati watu wanaponisengenya, kwa sababu ninawasumbua wenyewe, sio mimi ninasumbuka. Wao ndio wanasumbuka kwa sababu yangu, lakini sio mimi. Lakini mimi nimejifunza, badala ya kushinda niking'ang'ana, badala ya kushinda nikisema mtu, badala ya kusema hey, katinda nikalite nzuanite we nganiai osiana ciake ciende ata nganiai o maisha make maende ata na mama kwa maende na usiongana tina ekangu tabiati. Wakati unaendelea na kuwaza juu ya watu, wewe ujifikiri maisha yako inaenda nyuma, na ya huyo mwenye unafikiria inasonga mbele tu. Sijui shida ni nini.
Nasema ili maisha yenu ya kila siku yajipatie heshima kutoka kwa watu walio nje. Pe maisha ni muyani kalani. Me, I live a don't care life. I don't want to know munasema nini. I don't want to know mnafikiria nini. Mimi bora ninajua Yesu anachofikiria kwangu ni kizuri. Haleluya. Na ili niweze kujiendeleza, hata mimi sitaki kujua zaidi ya maisha yako. And you will bear with me witness. Sifuatangi mtu kiundani kwake. I don't. Kwa sababu I must mind my own business. Nafaa kujishughulikia yale ya kwangu ili nipate kuheshimiwa. Onenimu pesa ya mutamania wenu no vala wekala no tusuko no vala wekala no tumenenele no vala wesila no vala wesila na nakatia ndeto nzeo mutamania usue aendee na inenga ndaya kana aendee na inenga kuuthio kuyanza kuvuthwa tiwa hivyo hivyo. Na wewe tu wakati utaanza tu mambo ya wengine, unaongea tu mambo ya wengine tu, unasema tu mambo ya wengine tu, unaendelea tu na kusema mambo yasiyofaa tu. Najua tu Bwana wa mbinguni wakati mwingine anaweza akatubadilisha, na hata wewe atakubadilisha. Mind your own business, shughulika na yale ya kwako. Haleluya. Wewe ni kwitu wesauka kwakwa wethia ni nyusaa chei cha mayani na kwikia chei cha mayani nywa no thianiwa eka uyu utangasite andu undu kwakwa ni nyusaa chei cha mayani haikusaidii na wala hainisaidii ama namna gani? Wethia kwakwa nyenisa nyonyi ite na mauta nundu wa itumi syakwa eka uyu utindo nzambitie eka uyu utindo sambitie mundu. Not necessarily me. Mind your business, your own business. Haleluya. Ukitaka kuheshimiwa kule nje, jiheshimu kwanza. Ukitaka tu kuheshimiwa kule nje, jiheshimu kwanza by minding your own business. By minding your own business. Unafanya mambo ambayo yanakuhusu wewe. Yu kindu kite ugutethia hii. Yu kindu kite kuongela any value unto your life. Kwa nini uendelee na kufuatana nayo? Si uachane nayo. Kiu kite ugutethia hii. Wailite kata. Kana nacho kiyukutethia. Kindu cha mundu ungi. Undu mutave wikala. Wachana nayo. Undu serious wikala na city. Nafaa kuachana na wao. Nimependa vile amesema, ameambia mzee wake hapa ni wangu yeye. Sasa leo kuna watu wataenda kutengeneza story. Wacheni niwaambie, wao ndio wanajua ile pia unamanena ni mamesele. Kana mwana atendi timo mesi ndo manena. Sasa haifai kunisumbua. Nundu ni wao wangu yeye. Iwe hapa. Ni wangu yeye. Na mimi sijasikia akilalamika ama akisema hapana. Lakini mimi ambaye nimeketi hapa nje ndio inafanya nini? Sasa ninalalamika kwa nini? Na sio mimi nimeambiwa. Haleluya. Pauti bote balokila. Kindu kita ukonetie umama nacho. Eka nacho mutia. Timu kana hindi tia diete. Timu kweli. Kwa Kikamba ni kwasia. Nenda nisoma Biblia ya Kikamba. Biblia ya Kikamba. Kikamba hii ni ile kongo sana. Maandiko yanasema hivi. Wathesalonike wa kwanza 4:11. Na ni kana mwimanisie kwithiwa na ũũru. Ukitaka amani. Ukitaka amani mpendwa. Ukitaka amani, mind your own. Ukitaka furaha katika maisha yako, mind your own business. Ikala maisha mako wewe mwene. Kwanza je, nikala maisha mako mwene mimi. Mimi nakaa maisha yangu mwenyewe. Mimi ninakaa tu maisha yangu mwenyewe. Na anybody ambaye anaweza kuinterfere na my life anaweza choka bure. Sababu kitu ambacho vile ambavyo nimeamua kuishi ni mimi. Haleluya. Na wewe si uamue kuishi wewe mwenyewe. Provided hujakwaza mtu. Provided hujakosea mtu. Just live your life. Maandiko yanasema hivi. Na nĩ kana mwĩthĩwe mwĩmanyĩsye kwĩthĩwa na ũũru na kwĩka maũndũ menyu ene, mambo yako mwenyewe. Ĩkaa maũndũ maku we mwene na kũtethya wĩa Wa moko menyu o undu twamwiaiye kutethya wia wau wa moko maku, ukatethya wia wa moko maku ombola, ukatethya wia wa moko maku vatena kau, ukatethya wia wa moko maku kwa kwiyumya ndataĩwe Yesu, ukatethya mawia maku tiku kitaikala, alafu wewe unaanza kuangalia, mbona fulani hajafanya, mbona fulani hajafanya. Wewe usifanye mwenyewe kile unataka, si ufanye. Minding your own business. Hallelujah. Ainoke kala maisha su wana Ngai akuathima, ona wona akukilia, ona wona utai wangu ingi na nivoya Ngai utai wangu ingi syitwani ya Yesu, na nivoya Ngai kana tunenge thayo. Ujumbe huo utapendwa na watu wengi sana, hautapendwa sana sababu watu wanataka kuambiwa mambo ya tutaenda sijui ng'ambo, na hata mashamba tutafanya, kwamba
Tutanunua gari, lakini hawataki kuambiwa kwamba mind your own business. Umana na ndeto cia andu alangiwe.
Praise the Lord. Umana nondo mekwasia, umana nondo mekuswania, mind your own business. Na wesa kwithia andu asu maendee na ukuvithia, mind your own business. Ukekulilie, the Bible says me he will fight our battles, akatukitia ila tutena mundu utukitia. When you mind your business, Ngai akakukitia isiitwa ya Yesu. Just mind your business. Fanya, do what is right at the right place, at the right time, for the right purpose. Ikakila chailite saila chailite malama ilite. As simple as that. As simple as that. Na ninajua Bwana atatubariki. Praise the Lord. Minding somebody's business will ruin your own time. Ila twambĩĩsya ũsilyo ũndũ wa mũndũ ũla ũngĩ aemie kwĩkona nĩkĩ yukeka ndatĩka isu wĩthaa wĩsilĩtye nĩ kyaũ nĩka ngavĩndũa maisha makwa, nĩ kyaũ nĩka ngokĩlanĩlya maisha makwa, nĩ kyaũ nĩka ngaendeangia mbee na mbee na mbee. We just learn to mind your own business. Na Mungu atubarikie sana na tusimame.